Ni kweli tumepokea madarasa mawili na pamoja na madawati 100 kutoka katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hawa wametusupport kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa miundombinu ya madarasa pamoja na madawati kwa wilaya ya Kigamboni. Kwa mfano katika shule tu hii ambao wametoa, shule ya msingi Kisarawe 2, tuna jumla ya wanafunzi 1408 na uhitaji wa madarasa ni madarasa takribani 30. Tulikuwa tuna madarasa 10, lakini baada ya wao kutuongezea tuna madarasa 12 kwa sasa, lakini bado tuna uhitaji mkubwa zaidi ya madarasa 18 ambayo yanahitajika. Na si kwa shule ya Kisarawe 2 tu, bado tunazo shule nyingi ambazo zina uhitaji mkubwa ambao unatofautiana. Pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado tunao uhitaji mkubwa sana. Tuna miradi mingi ambayo imeletwa katika wilaya ya Kigamboni, katika sekta ya elimu tuna miradi ya Boost, tumepata shule nyingi za Boost, tumepata shule nyingi za sekondari katika mradi wa SEQUIP, lakini bado uhitaji ni mkubwa na bado tunaendelea kufanya kwa mapato ya ndani kwa kupitia halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Bado tuna uhitaji mkubwa. Ni vyote majengo, kwa ujumla ni majengo, lakini pia bado tunatakiwa kufanya ukarabati wa majengo ambayo yameshakuwa ni ya muda mrefu, lakini miundombinu ya madarasa, miundombinu ya madawati bado pia ni changamoto. Kigamboni ni wilaya ambayo inaanza kukua. Tunazo shule nyingi ambazo bado zina uhitaji mkubwa. Specific ku mention kabisa kwamba makadirio ni kiasi gani, sina takwimu rasmi, lakini natambua kwamba uhitaji bado ni mkubwa sana. Kwa upande wa kidato cha kwanza hatutaweza kuathirika sababu tayari tuna miradi mingine mingi ya Boost ambayo imeshafanyika na miradi ya SEQUIP tayari tumeshajiandaa na madarasa mengine mapya yako tayari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi ambao wanatarajia kuanza shule mwakani. Pamoja na madawati tayari tumeshapata baadhi, ingawa bado tunaendelea kukusanya kwa kupitia mapato ya ndani na kupitia wafadhili mbalimbali ambao wanajitolea kutusaidia.
Bado wanahitaji madarasa, bado wanahitaji madawati. Ni rai yetu kwa wengine pia wawashike mkono na kuhakikisha wanaweza kufikisha mahitaji haya. Kwa hiyo uhitaji bado upo, lakini kama mamlaka ya mapato tunapokea pia uhitaji kutoka maeneo mbalimbali. Pale tutakapoweza tunaweza kurudi, lakini tusitoe ahadi hii kwa sababu wahitaji pia wako wengi na tunaendelea kupokea mahitaji hayo kutoka sehemu mbalimbali. Tumechagua shule ya msingi Kisarawe 2 kwa sababu tumeona ni shule ambayo inapokea kwa kiasi kikubwa sana wanafunzi. Watu wamehamia maeneo haya na hivyo kufanya wawe wengi sana wanafunzi. Tumesikia wana wanafunzi zaidi ya 1400, kiasi cha kwamba madarasa walionayo lakini pia na majengo walionayo hayatoshi. Hivyo basi tukaona katika mapokeo mengi tunayopokea ni vizuri tukashikana mkono nao na kuwawezesha kupata msaada huo ambao tumeweza kuutoa.
Haka kamsaada kadogo tuliokatoa ni sehemu ya shughuli zetu tunazofanya kila mwaka kwa wiki au tunasema mwezi wa shukrani kwa mlipa kodi, ambao tunafanya kila mwezi wa 11, tukitambua kwamba majukumu yetu makubwa ni kukusanya mapato, na hayo mapato yanatoka wapi? Yanatoka kwenu nyinyi wananchi kwa kulipa kodi, lakini ili kuonyesha kwamba hiyo kodi yenu inatumika na inafanya kazi, pamoja kwamba serikali inaipangia majukumu maeneo mengine mbalimbali, sisi kile tunachopangiwa sisi kutumia kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, huwa tunamega kidogo kidogo, tunapeleka mahali ili kisaidie wananchi wetu wapate nafuu. Amesema vizuri mkuu wa shule, idadi ya wanafunzi zaidi ya 1000, ukiangalia madarasa ni machache, miundombinu bado haitoshi. Kwa hiyo sisi tukaona angalau tulete hicho kidogo kama sehemu ya shukurani kwa wiki ya mlipa kodi. Kwa hiyo najua hakitoshi, najua huenda bado hakijafika pale unapohitaji, lakini mkubali tu kwamba hicho kidogo kionyeshe shukrani zetu kwa nyinyi wazazi ambao mnalipa kodi, lakini pia iwahamasishe tuendelee kulipa kodi zaidi, lakini pia wahamasishe watoto wetu na wenyewe wanapokuwa watu wazima waendelee kuwa walipa kodi ili hatimaye tujenge Tanzania iliyo bora. Katika wiki hii kitu ambacho tumekifanya ukiachia mbali tukio hili, tulianza wiki yetu kwa kuwa na mashindano ya vilabu vya kodi katika shule za sekondari, ambapo tunawajengea uwezo vijana wetu kuwa na waelewa masuala ya kodi katika hatua ya umri mdogo. Lakini vile vile na hiyo tulifanya kwa shule ya sekondari. Lakini kwa bahati nzuri iliyopo, kwa sababu afisa elimu yuko hapa, katika mtaala unaokuja Swala la elimu ya kodi limewekwa kwenye mtaala na itasaidia kutujengea uwezo wa kuelewa masuala ya kodi katika umri mdogo kuanzia chekechea, sekondari na kuendelea. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri ili tujenge jamii inayojitambua na hayo ambayo yanafanya watu tamani kwenda nje tuwe tunayapata hapa nchini kwetu. Je, mnaonaje kama shule nzima ingekuwa na madarasa mazuri kama haya? Si inakuwa ni raha sana? Sasa haya ni kidogo. Ingekuwa tukiendelea kulipa kodi kwa kuhamasishana, nadhani tunaweza kupata mambo mazuri kuliko haya. Tunatambua wilaya hii ni wilaya mpya, bado ina mahitaji makubwa, na tunatambua idadi kubwa ya watu wamehamia huku, na hakika bado mnahitaji mambo mengi sana. Lakini itoshe tu kusema kwamba hicho kidogo tulichokitoa.
Mimi naitwa Salum Abdu Mwalile, ni mjumbe wa shina namba 1 kata ya Kisarawe II, mtaa wa Kichangani. Kwa kweli sisi madarasa tumeyapokea kwa sababu kwanza imekuwa msaada na mkombozi mkubwa kwa watoto wetu. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha tu, na tunaomba TRA watujengee mengine utapopatikana uwezo.
Kwa jina naitwa Saleh Mbegu Abdalla, mimi ni jirani wa shuleni hapa. Changamoto ilikuwa kubwa ya madarasa, madarasa yalikuwa ni machache, wanafunzi ni wengi, maana tumetoka kwenye kijiji, sasa tumeingia kwenye mji. Hapo awali madarasa tuliokuwa nayo yalikuwa yanatutosha kwa watu tuliokuwepo, lakini kwa sasa hivi mji umetanuka, watu tumekuwa wengi, madarasa tuliokuwa nayo ni machache. Kwa tunawashukuru sana TRA kwa kutujengea madarasa haya. Tumeyapokea kwa roho moja na kwa furaha, na tunaombea kwa Mungu awabariki ili waweze kututengenezea madarasa mengine na majirani zetu wengine vile waweze kubahatika kupata mradi huo.
Huu tumeupokea kwa mikono miwili na utatusaidia kupunguza ile changamoto watoto wetu kukaa chini. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Watoto karibia 400 walikuwa wanakaa chini. Kwa sasa watoto 300, madawati 100 yametusaidia kuwapunguza kwa kiasi kikubwa, na vile vile uhaba wa madarasa, naye tumepewa madarasa mawili yatatusaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi katika darasa moja. Aidha, tunatumaini kwamba hii itatusaidia, ufundishaji wetu utakuwa mrahisi zaidi, lakini hata hivyo wanafunzi nao watafanya vizuri kwa kuwa wana uwezo wa kukaa vizuri, kuandika vizuri na kusikiliza mwalimu vizuri. Ombi langu kwa makampuni mengine yaangalie changamoto zilizoko kwenye mashule. Ukiwa nje tu huwezi kuona hizo changamoto, ila waje waangalie, wapitie madarasani, waangalie kilichopo na wapende kuwasaidia. Na vile vile tunaomba msaada, bado uhitaji wetu ni mkubwa na idadi ya wanafunzi wanaohamia pembezoni huku ni kubwa. Basi waone uhitaji wetu na watusaidie. Bado madarasa tunahitaji na madawati bado tunayahitaji.